Kauli hiyo ya serikali inatolewa mjini Dodoma na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mizengo Pinda katika mkutano maalumu wa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na makatibu tawala wa wilaya, ambapo Waziri Mkuu anasema kuwa kutofautiana kwa taarifa mbalimbali za watendaji wa serikali kunaiweka njia panda serikali, huku ikishindwa kuelewa uadilifu wa watendaji wake.
Taarifa nyingi tunazopokea zinatofautiana sana kitakwimu kati ya chanzo kimoja na kingine. Kwa maana hiyo, swala la ukusanyaji na utunzaji wa takwimu ni lazima liimarishwe na litiwe mkazo sana katika ngazi zenu. Takwimu mnazotuletea ndizo tunazotumia kutoa taarifa kwa wananchi. Kama zitakuwa na shaka, zitatupa matatizo makubwa mbele ya safari kwa kukosa usahihi wa yale mnayotuambia.
Katika mkutano huo pia Mheshimiwa Pinda hakusita kuhimiza swala la kilimo, huku akiwaagiza viongozi hao wa serikali kuhakikisha wanasimamia kilimo katika maeneo yao, pamoja na kuwahimiza wakulima kutumia zana bora na za kisasa za kilimo.
Kote nilikopita kwenye ziara hivi karibuni, kilio sasa ni matrekta, na watu wameshaonja, wameona uzuri wake. Sasa ombi langu kwenu, kuwa na trekta ni jambo moja, kuyasimamia yaweze kufanya kazi ya kilimo ni jambo lingine. Kwa lazima kila mkoa kujipange vizuri. I hope tuta share experience ya Mwambugu, sio amefanyaje, maana yeye peke yake amepora matrekta nadhani karibu 100, na nimekwenda kule alikuwa hayatoshi.
Mkutano huo wa siku tatu umefanyika mjini Dodoma katika ukumbi wa zamani wa Bunge wa Pius Msekwa, ikiwa ni mrejesho wa semina elekezi iliyofanyika mwezi Mei mwaka huu, iliyolenga kuwafunda watendaji hao mara baada ya kuteuliwa kushika nyadhifa hizo na Rais Jakaya Mrisho Kikwete. Kutoka Dodoma, George Mbara, ITV.